Hii haita kabla Mungu nena na moyo wako, kabla Mungu hajanena katika njia ambao anaweza kukufikia katika jina la Mungu ulio hai na kupa sifa na utukufu. Ni kwa sababu Bwana ninajua u tayari kutunenea, u tayari kupitia ibada katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa, nena hata na walio manyumbani, nena na walio njiani Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twalika Roho wako Mtakatifu akanene nasi. Tunahitaji kusikia sauti yako Bwana. Tumesikia sauti ya watu wengi, tumesikia sauti ya vitu vingi, lakini asubuhi ya leo Mfalme, tunataka kusikia sauti yako Bwana inaponena katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako uambie umebarikiwa kuwa hai asubuhi ya leo, mwambie umebarikiwa kuwa hai asubuhi ya leo. Ni baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sinaomba hawa watu wanifanyie tu vizuri, wanifanyie vizuri, wasonge tu hapa mbele. Naona wengine wako huko nyuma. Sasa already tumejaza space zile marks zimewekwa na huku mbele ya kujajaza. Kwa hivyo wenye wanakuja hawatapata mahali pa kukaa kwa sababu lazima wakae kwa hizi mark. Please songa hapa mbele ili at least hizo marks baki huko nyuma empty, ndio wanaokuja waweze kuona kwamba kuna nafasi ya kuketi na Mungu atakubariki. Kwa hivyo please songa hapa mbele, kama kuna mark mbele yako haina mtu, please, na Mungu atakubariki. Ni kwa sababu naona kuna watu bado wanasimama kule nje na huenda wanaona already tumemaliza marks zote tumeshajaza, lakini bado hapa mbele kuna nafasi. Amen. Mungu awabariki sana mnaotii. Baraka za kutii zifike kwenu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kumsifu Bwana. Naomba kila mmoja apige makofi. Nitamwimbia Bwana. Imba wewe. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba wewe.
Kuombea mahitaji yetu leo. Tumekuja mbele ya Mungu ambaye ako na jibu la kila swali katika maisha yetu ya kesho. Tuko mbele ya Mungu aliye na jawabu la kitaji ambao asubuhi ya leo umekuja ukibeba mbele zake Mungu aliyo hai, ni kwa sababu ni Mungu aliye na vyote. Katika cha Hebrews chapter 11 verse 6 inasema wamwendee Mungu waamini kwamba yeye yuko na wale wamtafuta. Asubuhi ya leo umekujia huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu aliye na jawabu la moyo wako, na kwa hivyo unahitaji tu kuomba kwa huyu Mungu, inawezekana kubadilisha unapitia. Tuweze kukumbuka mjengo wetu unaendelea phase 2. Tunahitaji kujitolea, ni kwa sababu kazi ya Mungu kuna ujira ambao maandiko inasema kwamba kila mtu atapokea fanya, wala sio kazi ambao nilitaka kufanya, kazi ambao nitakuwa nimemfanyia Mungu aliye hai, ndiye ambao ninangojea kulipwa, ninangojea taji kwa hiyo kazi. Na pia tukumbuke familia zetu ya hali ngumu. Tukumbuke pia Jennifer Mativo, ni kwa sababu wamepoteza baba yao Mativo mwenyewe. Tuweze kuwakumbuka na kuwainua mbele za Mungu aliyo hai, ili Mungu akazidi kuwafariji, ili Mungu akazidi kuwasimamisha. Tukumbuke pia wapendwa wetu wametutuma na mzigo wa kusimama nao mbele ya huyu Mungu aliyo hai, katika jina la Yesu. Enda tu mbele zake Bwana, ukanene naye, ni kwa sababu anasikia, ni kwa sababu ako kwa ajili yako. Hitaji lako ambalo umekuja nalo mbele ya leo, ninakuhakikishia kuna Mungu atendee, kuna Mungu anaobadilisha hali, kuna Mungu. Andiko inasema wakati wa Yakobo aliweza kumtuma katika zilizozikwa na Ningependa tu unyoshe mikono yako mbele za Mungu kuambia yote kwako, na sasa ninaweka imani yangu kwako kwamba yale ambayo nimekuambia Bwana yanawezekana kwako. Mungu ulio hai, katika jina la Yesu. Baba, watoto wako tumekuja mbele zako na imani iliyo kuu kwamba Mungu unaweza yote, mfalme, unaweza yote katika familia zetu, unaweza yote katika kazi zetu, unaweza yote katika kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo twasongea mbele zako Bwana Mungu ambaye hujawahi shindwa na utawahi shindwa, mfalme, twakuamini asubuhi ya leo kwamba utabadilisha hali katika maisha yetu, utabadilisha hali mfalme, na utaweka ushuhuda mpya katika maisha yetu. Mungu ulio hai, tunakuamini sasa. Tenda juu ya hii familia Bwana, ambao Mungu asubuhi ya leo imekuja na imani mbele zako Bwana, kubadilisha hali wanaopitia mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Familia ambao wameingia katika nyumba yako wamekuja na imani la Baba, tembea sasa katika hiyo familia, na ili Bwana ukaleta uponyaji familia ambao katika nyumba zao Baba, wakiweka imani yao kwako leo, badilisha Bwana hiyo kazi ikawe ya baraka katika jina la Yesu. Mungu ulio hai, twanena baraka maradufu katika familia zetu. Asante Mungu utupae, ni kwa sababu Bwana utatupa vyote tunavyovihitaji. Bwana utashughulikia, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakupa utukufu na sifa, ni kwa ajili ya kila mmoja wetu ambao tumeweka imani yetu kwako, ni kwa sababu unaweza. Na inua Jennifer pamoja na familia yao yote, nikiomba ufariji katika hiyo familia katika jina la Yesu Kristo, kama vile Yesu ulipoguswa na rafiki yako Lazaro, ninaomba Bwana utaguswa na hii familia na Bwana kuwapa ufariji wa kipekee katika jina la Yesu Kristo. Bwana wafariji kwa kupoteza baba yao. Asante Mungu ulio hai, ni kwa sababu mtumishi wako alikujua na Bwana alikutumikia na amepumzika na tayari ameshinda vita. Asante Mfalme kwa ajili ya kila mmoja wetu, tubariki na utuinue, na ibada ikawa ya baraka kwa kila mmoja, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen. Mungu abariki sana, tunaweza kuketi. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu, mwangalia mtu, mwambie kufika hapo nimebarikiwa na bado ninangojea. Si mwambie na bado nangojea baraka zingine. Yes, kapu lako halijajaa na Mungu atalijaza. Naenda kukaribisha Reverend. Karibu.
Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine ili tuweze kushiriki ibada ya asubuhi ya leo. Bwana amekuwa mwaminifu, Bwana ametulinda na tuna kila sababu ya kumpa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunazidi na kuwakaribisheni katika jina la Yesu Kristo katika ibada zetu na katika ushirika wetu. Najua imechukua muda, nione wale ambao ni mara yao ya kwanza ya kurudi ibada, wale ambao ndio mara yao ya kwanza kurudi ibada baada ya mwezi wa tatu.
Karibuni sana, pigieni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wale ambao wamerejea. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana amekuwa mwaminifu kwetu, ametupigania pamoja na jamii na kanisa, na tumeona hivyo. We have all the reasons that we can be able to praise the Lord na kumshukuru kwa yale ametutendea. Karibuni katika ibada yetu. Katika mitandao, wale ambao ni mara ya kwanza kurudi, tuliwafahamisha ya kwamba tunataka kufanya some repairs, na naamini ya kwamba mmesiona we did adjustment hii ya madhabahu, na pia through the development coordination na LCC tuliwafahamisha tungependa pia kupanua saidi hii, kwa sababu unaona hapo katikati kuna nafasi. Baada ya kuondoa, tuliondoa hema mbili, kwa na ile hema moja ilikuwa hapa kubwa na nyingine ilikuwa hapo ndogo, tukaweza kuondoa hizo mbili. Hii ni ile ilikuwa hapa kwa madhabahu, ndio tuliteremsha hapo, na hii ilikuwa saidi moja tukarudisha. Kwa hivyo kuna nafasi ambayo imebaki hapo, na kwa hivyo ndio tulienda katika phase 2 tukapropose ya kwamba tungeweza kufuruta sehemu hii ili iweze kufika kushikana hapo na mabati, at least tuwe na hiyo budget ya 250 pamoja na pesa ambazo tulikopeshwa na washirika 100,000 ambazo tuliweza kumalizia hii phase 1 nayo. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuendelea na kusimama na huduma hata tukiwa away. Tumekuwa tukisimama, tumeshukuru Mungu. Ingawaje tuko kanisa ndogo, Bwana ametusimamisha. Kuna makanisa makubwa ambayo yameathirika sana kuliko sisi, na tunashukuru kwa ajili ya Mungu kuwatumia na kwa ajili ya kutumia kila mmoja wetu ili ya kuhusika. Tumekuwa tukiendelea na mradi huo wa kuchangisha, na tulikuwa tumejipea to up to the end of this month ili tuweze kukamilisha hiyo kulipa deni pamoja na kuweza kufuruta hapa. Na I think by yesterday niliona tulikuwa tumefika around 40,000. Kwa hivyo we have a long way to go. We need an additional 210,000 in the next 2 weeks kama tutaweza kurealize ndoto yetu ya kuweza kupanua hapo na kuweza kulipa deni. Wetu waliweza hizo pesa tukakamilisha, na kwa hivyo ni vizuri kulipa ili tukiwa na hitaji siku nyingine waweze kutusaidia pia. Kwa hivyo tunashukuru kwa wale ambao wale wataendelea na kutoa. In the course of the week I received some feedbacks na niliweka katika online group yetu ya church ya kwamba wako na changamoto ya kutuma pesa direct kwa bank account, na kama hiyo itakuwa shida, tunasema ya kwamba kama mradi wa kanisa, there are several alternatives ambazo tumeweka. You can send it direct to the bank account ukitumia paybill ya 247 247 na unaweka bank account. Kama hiyo iko na changamoto, we are giving a provision. We have group leaders ya wamama, wazee, vijana, na tuko na hizo walls zetu. Unaweza tumia kiongozi wako pesa yako na yeye ataforward kwa account, kwa sababu viongozi definitely they are conversant with the process. They can be able to forward to the account and then they brief our vice chair Elder Kitala, who is now the coordinator katika kwa ajili ya Kitala. Naomba tafadhali usimame. Huyu ndiye LCC vice chair na ndiye finance chair na ndiye tulimpea hiyo jukumu ya kupokea na kwa wall yetu. Na kwa hivyo usikuwe na ukisikia Kitala usiulize ni nani, ni huyo. Na kwa hivyo kama kiongozi wa kikundi utatumiwa contribution, utaforward kwa account, then you update, utatumia Kitala report so that anaweza. Iko na shida ya kutuma, pia tulisema weka contribution yako na uiandike project na jina yako, na wakati wa kutoa sadaka unaweza leta Ama katikati ya wiki, wale ambao wanatufuatilia online wakiwa nyumbani, please you can also be able over the week, katikati ya wiki kanisa imefunguliwa 24/7, the caretaker is here, wachungaji tuko, you can come to kama umeweka pesa yako kwa envelope na umeandika jina na ya mradi, unaweza kuleta kwa ofisi. Kuna sanduku ambayo ipo ambayo unaweza kuweka hapo, ama kama wachungaji wako wanaweza pokea mchango wako. Kwa hivyo there are those options ambazo ziko available kwa ajili yetu kuhusika. Any amount is acceptable. Tulisema kwamba we are giving ourselves a target of 1000 kwa members na viongozi 2000, but we say is there, whatever amount is acceptable. Hata ikiwa ni 50 bob, hata ikiwa ni 100, I give an analysis. Kama tungejitolea kila mtu awe anatoa 50 bob every day, na sisi tuko around 200 plus, then that means kwa wiki moja tutakuwa tuna, kwa siku moja tunaweza kutoa pesa ngapi? Shillings times 200 people, hiyo ni 10,000. Na siku 20 nilikuwa ninapea, I think that was from Wednesday, nilikuwa nafanya estimation ya hiyo, then you realize even giving 50 bob on daily basis, if you give your 1000, then you will still be able to achieve that. Kwa hivyo it's possible that we can be able to grow in small, tuweze kuhusika kwa ajili ya kusimama na miradi na huduma ya kanisa, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki. Kama vile mchungaji ameomba, tuliweza kupoteza babake Jennifer jioni, jana jioni. Tunahitaji kusimama na wao. Grandpa wa msichana, jina nimesahaulika. Tafadhali simama and wave. Huyu ndiye alipoteza grandpa. Kwa hivyo ni msichana wa Jennifer. Kwa hivyo tuwaombee na tusimame na wao wakati huu. We will be able to give you details over the week. Baada ya hii tutaweza kuona kama pastor them and be able to get the details. Kwa hivyo tuwaombee ya kwamba Bwana awasimamishe wakati huu. We lost their mother I think last year, late last year, na kwa hivyo I know it's a bit hard, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu aliona ni vema kupumzisha baba yetu, basi hatuna budi ila kupokea na kuombea na kusimama na wao. Tuombee pia washirika wetu Agnes Malundu, baba yao aliweza kuumia about, I think about 3 weeks ago. Amekuwa nyumbani, tuliongea na yeye akaniambia this week aliweza kumpelekea wheelchair, aliumia hip joint, na kwa hivyo hawezi akatembea. Kwa hivyo tumuombee, tuombee pia baba yao kwa Kitui amekuwa mgonjwa na tunaweza kuwakumbuka. Catherine Mutuku pia mama yao amekuwa jisikii vizuri, na wale wengine labda sitataja majina yao. Let's keep praying for one another ili Bwana azidi na kutukumbuka. Hali ya uchumi imekuwa ngumu, lakini Bwana ni mwaminifu kutupigania na ataweza kuzidi kuwa pamoja nasi kila wakati. Napenda tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Waefeso, sorry, Wafilipi, barua ya Wafilipi, the letter to the Philippians. Tukijifunza kutoka hiki kitabu tangu mwezi wa sita, tulianza kujifunza tukiwa manyumbani and we still continue ili tuweze kukamilisha kumalizia kifungu cha pili. Hivyo tunaenda kifungu cha tatu. Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 11. Philippians chapter 3 verses 1 through to 11. Whatever happens, my Sisters, rejoice in the Lord. I never get tired of telling you these things. Do it to safeguard your faith. Watch out for those dogs, those people who do evil, those mutilators who say you must be circumcised to be saved. For we who worship by the Spirit of God are the ones who are truly circumcised. We rely on what Christ Jesus has done for us. We put no confidence in, though I could have confidence in my own effort, if anyone could. Indeed, if others have reason for confidence in their own effort, I even have more. I was circumcised when I was 8 days old. I am a pure-blooded citizen of Israel and a member of the tribe of Benjamin. I was one. I was a member of the Pharisees who demand the strict observance of the Jewish law. I was so zealous that I persecuted the church. And as for righteousness, I obeyed the law without. I once thought these things were valuable, but now I consider these worthless because of what Christ has done. Yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus, my Lord. For his sake, I have discarded everything else, counting it all as rubbish, so that I could gain Christ and become one with him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I become righteous through faith in Christ. For God's way of making us right with him depends on faith. I want to know Christ and experience the mighty power that raised him from the dead. I want to suffer with him, sharing in his death, so that I will experience the resurrection from Our Father and our God, in the name of Jesus Christ, this wonderful morning, we thank you, we glorify, we bless your name. Thank you for the privilege of being alive, for the privilege of being called your sons and daughters, for the privilege of partaking today's worship service. Listening to us, to you as you speak to us this morning, Lord, you may speak to us, rebuke, encourage. And Lord, we pray for your special favor to be one of us. Minister to us, and may you speak to us through your word. Amen. Focusing on Christ in crisis is our discussion for this chapter. Focusing Christ in crisis. Paul has been speaking to the Philippians while in prison. Tumekuwa tukirejelea kusema ya kwamba Paulo aliandika barua hii akiwaandikia Wafilipi akiwa gerezani huko Roma. Alikuwa nyumba, house arrest, na alikuwa anangojea hukumu yake, aidha kuachiliwa ama kufungwa. That was what which was awaiting. But he was in touch with brothers and sisters from the church at Philippi. Upande huo wa Wafilipi, na akafungua hilo kanisa, Na hivyo basi kanisa hili endelea kuwasiliana naye hata wakati walijua ya kwamba hako gerezani. Na Paulo lengo ambalo aliandika hii barua ni kuwashukuru kwa kusimama naye. Tulisoma katika sura ya kwanza, aliandika lengo la kuwashukuru kwa kusimama naye hata wakati wa kuhubiri Injili akiwa gerezani. Na jambo la pili aliandika kuwahimiza kusimama imara kwa sababu yale mateso ambayo yalifanya yeye ashikwe, pia Wakristo walikuwa wanateswa wakati huo kwa sababu ya imani yao. Na kwa hivyo aliandika, mojawapo ya sababu ya kuandika ni kuwahimiza wasimame imara wakati wa mateso na kuendelea na kuhubiri Injili ya Kristo Yesu. Sura ya pili aliongea kuhusu umoja wa Wakristo na umoja wa imani na kutetea imani yetu kwa pamoja, na akatupa mfano wa Kristo Yesu jinsi alivyojitolea kwa sababu ya kupenda kanisa, akajitolea na akafa msalabani. Na sura ya ikikuja kwisha tuliongea juu ya shining for Christ. Filipi akawaambia hata ikiwa kufa wasimame imara, waangaze kwa ajili ya Kristo na kuwa katika uaminifu kwa kila jambo. Na akimalizia sura ya pili, kama vile tuliona wiki mbili zilizopita, aliwahimiza kuwa na undugu na kushikana pamoja, na vile aliwasifu Epaphroditus na Timotheo ambao walikuwa karibu naye na kwa ajili ya kusimama naye. Sura ya tatu Paulo anaangazia juu ya kumtazama Kristo Yesu. Kwa vyovyote vile, katika kila hali, Paulo anahimiza ya kwamba tumtazame Kristo. We focus on Jesus no matter what is happening, no matter the circumstances we are in. We need to always be reminded to focus on Jesus. Na hivyo basi anaanza mstari wa kwanza, wa pili na watatu kurejelea mojawapo ya jambo kuu katika barua hii ni kufurahia, rejoicing. Repeatedly remind that no matter what happens, as long as we are in Christ. He begins by saying, whatever happens, my dear brothers and sisters, rejoice in the Lord. I never get tired of sharing, telling you these things, and I do it to safeguard your faith. He reminds us. And when he talks about talking about, remember he is already in chains. And the things that are waiting, he may be even face death, he may face imprisonment, but he keeps on saying, those who are in Christ Jesus, no matter what happens, our future is a hope, and that we need to be focused. And this letter to us, this message to us is very applicable during this period of coronavirus ambayo ilianza mwezi wa tatu na ilianza mwaka uliopita ulimwenguni kote. It's like a dark cloud all over the world. And probably that we do not know. We do not know exactly. Every now and then, now the infections are rising 500, 700 and more. And so we are not certain who is going today, who is going tomorrow, who is infected, who is not. And we can be overwhelmed by that fear. But Paul reminds us, even when we are faced with crisis, with kinds of suffering, we must. Mstari wa 9 anasema hivi, verse 9, from verse 8, sorry. Yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus, my Lord. For his sake, I have discarded everything else, counting it all as rubbish, so that I could gain Christ and become one with him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I became righteous through faith in Christ.
For God's way of making us right with himself depends on faith. Bwana asifiwe. Therefore, all of us remain focused on Christ during this time of crisis, during this suffering. And focusing on Jesus requires our righteous living. Kumtazama Yesu Kristo kunahitaji maisha yetu ya utakatifu. Paul speaks of right living. The word righteousness comes from the word right, right living. And he says, our righteousness does not come from our own deeds. We are counted righteous by faith in Christ Jesus. Wakati wenye dhambi na hatustahili mbele zake Mwenyezi Mungu, na tunakuja kwa Yesu na kumuomba aweze kutusamehe na kutuokoa, tunahesabiwa justified. And it is from that moment that at that particular position, Bible says we are counted right with God. Paulo anasema ya kwamba si kwa matendo yetu mema ambayo itatufanya watakatifu, lakini ni kupitia imani yetu iliyo tunayo ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 3 na wa 4 ukiteremka, anasema ya kwamba ujasiri wetu, our confidence, does not come by the positions we are, by our genealogy. Na anahesabu ya kwanza, kama tutakuwa na ujasiri kwa yale mambo tumefanya, kabila zetu, nasema ya kwamba mimi ninaweza kujivunia zaidi. Nasema ya kwamba nilitahiriwa siku ya 8 kulingana na mila na desturi za Wayahudi. Kama ni mambo ya kujua sheria, yeye alikuwa Mfarisayo. He was a Pharisee who were very strict. Na anasema ya kwamba na kama ni kwa matendo mazuri, hata nilitesa kanisa kwa sababu nilikuwa nataka kufuata sheria. But he says all these things I count them worthless, because they do not matter. What is most important is our faith that is grounded and anchored on Jesus Christ. Na uaminifu na utakatifu unaotokana na imani yetu ndani ya Kristo Yesu ndio utakaotufanya kuendelea na kushikilia imani yetu kwa Kristo Yesu. Paulo ameshikwa na ako gerezani kwa sababu Wayahudi hawakuamini kuhusu Yesu Kristo. The Jews believed more on the Old Testament by that time. They were not believing in Jesus. They even crucified Jesus because they said he alijiita mwana wa Mungu, alijiita Masihi, na wao Masihi yuaja baada. Na Yahudi alifungwa na ako gerezani sasa kwa sababu ya hiyo. Na anasema ya kwamba if it is about the law, if it is about our good deeds, we cannot make it. Lakini anasema kwa sababu ya kumtazama Kristo Yesu. And that is why he says, even if I am chained, I know my Savior. I know my Savior lives. And so the problem are following us from the online, ama wengine wetu tunaweza kuwa we are quarantined, we are isolated. We need to remain focused on Jesus. Even if we might be quarantined, even if we might be positive, COVID-19 positive, we need to know our future is not based on the outcome of the COVID-19. Labda wengine wetu tulipoteza kazi kwa sababu ya hili janga, tulipoteza kazi zetu, biashara zikafungwa, and especially walimu wetu wale walikuwa katika private schools ambao najua wameathirika pakubwa na wale wengine. But Let us be reminded that no matter what happens, focus on Jesus Christ. He is the source of our hope. He is the source of our living. Kidogo, chapter 2, verses 20 to sorry, chapter 1, verse 22, not chapter 1, chapter 1, verse 20. Paul speaks and says, beginning with verse 21, for me to live is Christ, and dying is even better. But if I live, I can do more fruitful work for Christ. So I really don't know which is better. I am torn between the two desires. I long to go and be with Christ, which is would be far much better. But for your sake, it is better that I continue to live. Paul says, regardless whether death is coming, yeye anasema ya kwamba haijalishi kama hukumu itatokea ya kwamba ninahitaji kuuliwa, is for me to live is Christ, die is a gain. And so the same these words comes to us and encourage us that we remain focused. Tumtazame Kristo Yesu. Tuwe tumepoteza wapendwa wetu, tuwe tu wagonjwa na hali imekuwa ngumu, tuwe tunaendelea tunapitia katika hali ngumu ya mawasiliano na ushirikiano katika nyumba umesorota kwa sababu ya haya magumu ambayo yanaingia. Let us be reminded that we focus on Jesus. Focusing on Jesus in times of crisis is all that Paul reminds us. Anasema mstari sura ya 3, turudi mstari sura ya 3 mstari wa 10. I want to know Christ and experience mighty power the dead. I want to suffer with him, sharing in his death, so that another experience the resurrection. Paulo anasema ya kwamba ingawa ninapitia katika hizi changamoto, jambo moja ninalotamani ni kumjua Yesu Kristo katika njia ya kipekee na kuhusika katika mateso yake ili niwe na sehemu. Bwana asifiwe. He says, I want to know him, and not only know him, sufferings that he went through, so that I have a part also with his resurrection. And so, as Christians, we need to focus on Jesus. Jawabu letu liko msalabani. Jawabu letu liko katika Kristo Yesu. Tumtazame, tutamani kumjua zaidi, tutamani kuhusika katika maisha yake, na tuwe tayari kama tutateswa, so be it. Kama tutateswa ama kwa sababu ya imani, so be it. But we remain focused and unwavering. Mungu wetu anatarajia uaminifu wetu, anatarajia utakatifu wetu na kutembea pamoja naye. Come from our knowledge of our Savior. Hatuwezi tukaishi maisha ya utakatifu kama hatujamjua yeye Kristo ambaye alitununulia huo utakatifu na ambaye alituongoza.
Yeye aliyepitia katika mateso ya msalaba anaelewa jinsi tunavyopitia, jinsi tunavyohisi wakati tumepoteza wapendwa wetu, wakati tuna moto, iwe ni chakula, iwe ni mapato, ni fedha. He understands, he suffered like us. And therefore we can be able to focus on him, that he can help us be able to stand even during the time of crisis and times of suffering. Bwana atutie nguvu na Bwana atukumbushe wakati wa majaribu kukuza imani yetu. Mwezi wa tatu kabla tufunge, tulianza kujifunza juu, and one of the reasons we said we suffer so that our faith will grow. Suffering faith, kupima imani yetu. Na tukasema tatizo huja ili kututayarisha kwa ajili ya huduma iliyo mbele yetu. Probably there is bigger problem that is coming, na Mungu aliona achilie hii ili atuandae na atutengeneze ili tuweze kusimama kwa ajili ya ile inayokuja. The Bible reminds us before the Christ comes, about the tribulation. Wakati wa dhiki kuu ambao kanisa litateswa. Katika karne ya kwanza, first century, baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, kanisa, mitume, the 11 apostles waliteswa, including Paul, saa hii ako gerezani, wengine tayari. Before Paul was arrested, even James alikuwa arrested na wengine were persecuted like John, walitupwa katika pipa zenye mafuta iliyokuwa inachemka. Walipitia katika hali ngumu na mateso. And probably God is taking us through this world pandemic in preparation for the greater trouble that is coming, that we can be able to stand the test of time. Take it positively, but more importantly, let us fix our hope and our faith on Jesus. Tutamani kumjua zaidi, tutamani kuwa tayari kupigania imani yetu na injili ya Kristo Yesu. Next week we'll continue from verses 12 to the end of the chapter. But for today, I want us to be able to be reminded that Jesus expects us to focus on him. And that requires our righteous living, our right living with him. Tuwe na hamu wa Kristo, tuwe na hamu ya kutembea pamoja naye, tuwe tayari hata kuteswa na majaribu, na yeye atatupigania. Anaelewa kila mmoja wetu, anaelewa jamii zetu, anajua kanisa hili la Umoja tu, anajua kanisa la AIC, anajua kanisa katika nchi ya Kenya na ulimwenguni. He knows you by name. He knows every detail. In Psalm 139, Bible says, even those that are yet afar, God knows them. Anajua yale mawazo unawaza sasa, zile changamoto unapitia. He knows them. And we can fix our eyes on him. Ambaye aliteswa, akadhihakiwa, kavalishwa kofia ya miiba, kadungwa kwa ajili yetu. He who suffered for us, he knows us. And he wants us to fix our eyes on him, focusing on Jesus during this time of crisis. Will require our righteous living, living right with him, desiring to walk with him, To know him. And at the end of it all, be willing. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunalisifu na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa, hili likawe himizo kwetu wakati huu wa majaribu, wa magumu, na hasa wakati huu wa janga la korona ambalo limesababisha mabadiliko mengi katika maisha yetu, jamii, kanisa na nchi, na hata maisha na mambo ya kisiasa, kwamba utatusaidia kukutazama wewe. Ndiwe mwanzilishi na wewe ndiwe mwisho wa imani yetu. Na hivyo Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, na kama vile neno lako limetamani kuishi maisha matakatifu, maisha ya haki, tutamani kukujua zaidi na kutembea pamoja nawe hata wakati wa maumivu, wakati wa kupoteza wapendwa wetu, wakati wa changamoto ya mahitaji ya kila siku. Tembelea kila mmoja wetu, tembelea kila mmoja wetu, tembelea watoto, vijana, wazee, wamama, tembelea kanisa lako, tembelea jamii zetu ambazo zimewakilishwa, tembelea taifa letu Bwana. Korona ambayo limekuwa janga la ulimwengu na hasa katika nchi yetu, maambukizi yanapozidi na kuongezeka, tunaomba uponyaji. Ponya nchi yetu Baba zetu, tunaomba amani yako, tunaomba nguvu zako. Ponya uchumi wetu ambao wanaumia kwa sababu ya ukosefu wa vitu muhimu katika maisha. Ponya maisha yetu, ponya jamii zetu. Tunaomba ambao wao Jennifer na familia wasimamishe, simama na wao wakati huu, wakumbushe kukutazama. Kama wanadamu tunaweza kuwa na maswali. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hata wakati huu wa maumivu ya kupoteza baba yao, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wakumbushe kukutazama, maana uliwapea hao wazazi na uliona inafaa kuwapumzisha. Naomba wale ambao ni wagonjwa pia tunawaombea ili Bwana ukawape kukutazama. Naombea babake Tabitha Bitoki ili Bwana ukaweze kumponya. Naombea baba yetu Baba Agnes Malundu ukaweze kumsimamisha na kumponya. Naomba kwa ajili ya mamake Catherine ili na wale wengine katikati yetu ambao wana uponyaji. Ponya kila mmoja wetu, tembelea kila mmoja wetu. Na Bwana, ninaomba amani yako inayopita kuelewa kwa mwanadamu ikatoshelesha mahitaji yetu. Asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Taalika Mchungaji Florence kwa ajili ya kuja kuombea sadaka na fungu la 10. Na tunaendelea na kukumbushana ya kwamba tuendelee na kujikinga. Obedience is better than sacrifice. Na kwa hivyo tuendelee na kujikinga. Wizara ya Afya inaendelea kukumbusha kwamba ni vizuri tuendelee na kuvaa mask, tuendelee na kunawa mikono, tuendelee na kukeep distance inavyohimizwa, ili kuhakikisha kwamba tumekomesha. From next week we have received a new guide. Miaka ya wale ambao wanahusika katika ibada imekuwa revised. Kwa hivyo ni kuanzia 7 years to 64 years au wanaruhusiwa.
Kuhusika katika ibada kama hawana any health challenge, na kama uko na health challenge pia unahimizwa kukaa nyumbani. If you have to come, then you need to be able to put a strong mask. N95 is recommended kwa wale ambao ni wa umri wa juu ama wale wako na changamoto za kiafya, na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa those adjustments. It will be beginning from next week. Pia from next week our program is 1.5 hours, na kwa hivyo we thank God for those adjustments and we will still continue to pray kwa ajili ya nchi yetu, na kwamba Bwana atazidi na kutuponya na ataweza kutuinua. Kwa hivyo Pastor Florence atatuongoza kwa ajili ya maombi ya sadaka. Tutaleta sadaka, tutapewa pambio moja tutakapokuwa tunaleta sadaka zetu, na group leaders wale wako, we just briefly meet in 5 minutes, just a brief consultation and update, na Bwana atubariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na apewe sifa. Baridi imekuwa nyingi. Haya, nisalimie. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya kibali cha Mungu kwa ajili yetu na mengi ambayo ametutendea hai siku ya leo, imegharimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo basi hatuna budi kusema ni asante. Naomba tuombe kwa sababu ya sadaka, na kabla hatujaomba, nataka kuuliza kama kunaye ambaye amekuja tayari na fungu lake la kumi, anaweza kusimama. Unaweza simama kama umekuja tayari na fungu lako, utasimama mahali ulipo ili tuweze kuomba pamoja. Na tuombeni. Mungu wetu na Baba yetu katika, tunakushukuru ni kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa kibali chako katika maisha yetu. Asante kwa uaminifu ambao umetutenda Mwenyezi Mungu. Asante ni kwa sababu ya kutujalia neema ya kuwa hai asubuhi ya leo. Asante kwa kutuleta katika nyumba yako Mfalme. Tunakushukuru ni kwa sababu ya nafasi ambayo imefika ili Mungu tukutumikie na baraka ambazo umetubarikia Jehova. Asante ni kwa sababu ya watu wako Jehova, watumishi wako ambao wamekuja tayari na sehemu zao za kumi katika mikono yao Jehova Mungu ishie milele. Baba, tunakushukuru maana tuje na sehemu ya kumi kamilifu katika nyumba yako Mfalme, na umeahidi ya kwamba tunapofanya vile taweza kumuonya mharibu, taweza kututenda wema, taweza kutuinua na kushughulikia katika kila hali. Mungu, nakushukuru ni kwa sababu ya wenzetu hawa watumishi wako ambao wamesimama mbele yetu na mbele yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utawakumbuka. Naomba ya kwamba Yesu Kristo utabariki kazi za mikono yao. Ninaomba Mwenyezi Mungu utaweza kuwalinda na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema. Wanapotoka, wanaporudi, Mungu akakuone, wakahisi uwepo wako na nguvu zao katika maisha yao na kazi zao. Mwenyezi Mungu, tunaomba ya kwamba utawabariki na kubariki hata jamii zao, Mungu wetu. Asante kwa sababu umetuahidi utamuonya aliyemharibu. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba janga lolote halitawapata katika jina la Yesu. Bariki biashara zao Mungu ishie milele. Bariki kazi zao na maofisi yao katika jina la Yesu Kristo. Hawajasimama katikati ya wiki na njia kutuma wiki ijayo, mfalme wa wafalme. Tunazidi kuwaombea katika jina la Yesu Kristo, na hata wale wako manyumbani wakiungana nasi nao tunawaombea jina la Yesu ya kwamba mwana wa Mungu utaweza, Yehova Mungu utaweza kuwainua katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema. Wabariki Mungu wetu na uwaonekanie. Sana ni kwa sababu ya sadaka ambazo tunakutolea kwa wakati huu Bwana, tunapofanya kazi yako katika nyumba yako Mungu ishie milele. Tunaomba ya kwamba Jehova Mbali katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema. Mungu wetu zako kwa ajili ya kututolea zaka zetu. Baba, tunaomba ukapokee utukufu, tunaomba ukapokee sifa, tunaomba ubariki kazi za mikono ya watumishi wako Mwenyezi Mungu, kwa sababu umetuahidi baraka. Na hata wale wako manyumbani ambao wako tayari kutuma sehemu zao na sadaka zao katika akaunti ya kanisa, Mwenyezi Mungu Baba yetu na Mungu wetu, tunawaombea. Unapotubariki wakati huu pia wakumbuke na wabariki, waonekanie Jehova na utuinue sisi wote, ni kwa sababu tunakuhitaji. Asante kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Tubariki tunapokutumikia mwana wa Mungu. Tuendelee kutumikia wakati huu tunazo nguvu na tuko hai, kwa sababu Mungu ndio wakati tunao wa kupokea sifa na utukufu, ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tutaweza kuleta sadaka zetu kama vile huwa tunafanya. Tutafunga laini katikati, wale wa upande huu na wale wa upande huu katikati, na ni vizuri pia distance ambayo inatakikana. Kwa hivyo wanasifa tumeambiwa tuwe na chorus tunapoleta sadaka zetu.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Yesu, tembea tukuone. Yesu, tembea tukuone. Tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Amen. Asifiwe. Yesu atembee kwako na ukamuone wiki hii katika jina la Yesu. Amen. Neema Bwana wetu Yesu, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen. Ubarikiwe unapoondoka, ubarikiwe kazini, ubarikiwe shambani, ubarikiwe kwako nyumbani. Amen. Mungu abariki sana. Amen.
Kunawa mikono tukiingia na tukitoka. So please make sure unanawa mikono. Unaweza kuwa umeshika kitu ambayo inaweza kucontaminate. Tunawe pia tunapotoka.
Na group leaders